Fabrice Ngoma tuliambiwa majeruhi, anaenga mpaka kwenye meno. Sasa hivi tunamwiba Fabrice Ngoma kila mechi inayochezwa ya Simba, iwe klabu bingwa iwe ya ndani, yeye ndio nani? Man of the nini? Man of the match. Na amekuwa mchezaji bora wa nini? Wa mashindano. Onana, Wilson Osomba Onana. Tulikuwa tunasema hapa, oh, tumepigwa tumepigwa. Sasa hivi ndio star wa timu kawaka. Katufungia magoli mawili na Wydad. Timu kubwa barani Afrika hawajawahi kufungwa goli mbili wale wana miaka chungu mzima. Alafu na mtu mmoja hawajawahi. Yaani ukitoa African Football League kwenye klabu bingwa, Wydad hajawahi kufungwa goli mbili. Kafungwa na National na Simba kwenye fainali na hii na Simba. Lakini magoli amefunga Onana. Tayari tukaanza kumomba msamaha nani? Ayubu Lakred tulisema mbovu hafai. Sasa hivi watu tulimomba msamaha Ayubu Lakred ndio kipa sasa hivi. Unapotaja makipa watatu sasa hivi wa Afrika, Ayubu lazima awemo kwa sababu ana clean sheet mbili. Karuhusu goli mbili tu kwenye makundi. Alishenawi ndo wa kwanza karuhusu goli ngapi? Ana clean sheet mbili lakini karuhusu goli moja. Lakini Ayubu wa pili ameruhusu goli ngapi? Goli mbili na ana clean sheet mbili. Golikipa wa tatu Asek Mimosa ana clean sheet ngapi? Yaani ndo mpira ulivyo. Umeelewa? Kikubwa ni kuwapa muda wachezaji, kumpa muda mwalimu. Yeye katumia hii kama pre-season, kaenda katengeneza kikosi chake, kaona makapi yapi, pumba ipi, ngano ipi, kachukua ngano yake kaeka pembeni, makapi katoa kaeka pembeni. Hii ngano anahitaji ngano nyingine ichanganyike nayo, tutengeneze timu iliyokuwa bora kuelekea mwezi wa pili. Alafu kizuri tuna muda mrefu hapa wa mapumziko. Mwalimu ataendelea kutumia muda kukaa na wachezaji, kikubwa kuwasisitiza viongozi wasikubali wachezaji waende likizo ndefu, tutapoteza. Na advantage ya mashindano Simba kupeleka kikosi chote tutakuja kuiona mwezi wa pili. Wenzetu huku wachezaji wamepewa mapumziko karibuni miezi miwili na mpaka wanakuja kucheza mechi na miezi miwili na nusu. Game fitness hapa iko wapi? Ina maana huku hakuna professionalism ya uongozi. Yaani utawala huku sio bora. Simba kuna utawala bora, ndio maana wamepeleka kikosi kizima, hakuna mchezaji kufanya nini? Kupumzika. Twendeni wote mkafanye nini? Tukashindane kwenye ya nini? Haya mashindano. Umeelewa? Na tumeiona faida yake. Simba ilikaa kwenye kundi gumu, imekaa na APR katoka kwenye klabu bingwa, imekaa na JKU amecheza shirikisho. Tumekutana na tumecheza na nani? Na Singida katoka shirikisho. Tumekutana na nani? Na Mlandege, sawa, ambaye amecheza klabu bingwa. Sisi tumecheza na timu zote zilizocheza katika mashindano ya CAF. Lakini mwenzetu kacheza na vihande huko, vibonde, hamna game fitness. Alafu alipeleka wachezaji wa B ndo wengi pamoja na wachezaji ambao wasiokuwa wamepata nini nafasi. Wale mastaa wake kawazuia, lakini je, hawa mastaa waliowazuia wanafanya mazoezi wapi? Wanacheza mechi wapi? Hii game fitness hii miezi miwili watakaokaa, kweli utaweza kukabiliana na Belouizdad? Manake tukipindua wanakuja Belouizdad hapa. Wachezaji wana miezi miwili na nusu, wakati Belouizdad wanaendelea na ligi. Belouizdad timu wametoa wachezaji timu ya taifa wachache, alafu timu nyingine imepelekwa Uswizi, wako kwenye maandalizi na wamefanya maingizo mengine. National Rally wachezaji wako wengine wameenda timu ya taifa, wengine bado wanaendelea na mazoezi, wako Saudi Arabia, wako kambi, wako pre-season. Wewe wachezaji wengine ushawaruhusu wameenda kupumzika, wengine wako majumbani.
Ushauri wako kwa viongozi wa Simba kuelekea michuano hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwenye hii likizo?
Ushauri wangu wasitoe likizo kubwa hii wiki moja. Nadhani kuanzia tarehe 20 wachezaji wanarudi wapi? Wanarudi kambini. Wasiwape zaidi ya wiki mbili, wiki tatu. We going to make what? Disruption of the team. Sawa, tutaenda kutengeneza destructive margin baada ya kutengeneza constructive margin. Tumetoka kwenye mapinduzi kule, tumeenda kutengeneza nini? Constructive margin. Na kizuri mwaka huu tumeombea dua wachezaji wetu, Mungu amewajalia hatujarudi na nini na majeruhi, tofauti na miaka ya nyuma. Tulikuwa tunarudi na majeruhi. Mwaka huu hakuna aliyerudi majeruhi. Wachezaji wote wazima, wapumzike kidogo, wapumzishe miili yao, warudi kwenye mazoezi, waendelee mazoezi na benchi la ufundi na kutengeneza fitness ya wachezaji. Kwa sababu wachezaji hao wana hela, wanapenda starehe, wanakula vyakula vizuri. Unaweza ukashangaa kuna wachezaji hapo ukiwapa muda mrefu watarudi na vitambi. Na Usma, Yanga sikapata matokeo 1-0. Ihefu mwaka jana salimfunga Yanga. Kwa hiyo Ihefu anaweza kaenda kupata matokeo 1-0 kule na Usma. Ni vitu vili tofauti. Kwa hiyo Ligi ya ndani watu wanajuana. Kwa Yanga na Simba. Yanga mwenyewe 2000 na juzi kati tu hapo 21 22 timu ya kina Miquissone. Yanga si alifungwa 4-1.
Na kombe la shirikisho.
Ni watu wanajuana ndani. Umeelewa? Yanga 2012 alifungwa 5-0. Na Simba hii. Yaani ni watu ambao wanafanya nini, wanajuana. Ukiingia ukikanyaga button unachezea. Ndio Simba na Yanga zilivyo. Na hii mechi ya dabi huwa inatumika kuwatoa watu madarakani. Kwa mfano 2012 watu wamemtoa Mchunga. Mchunga alitolewa, alinyang'anywa timu. Alijiuzuru kwa sababu ya nini? Na hii hapa ametolewa nani? Kafara. Sasa alikuwa anatakiwa Mangungu aondoke, Try Again aondoke. Lakini viongozi, kwa sababu Simba sasa hivi ni professionalism. Simba iko katika nini? Katika uwekezaji. Simba sasa hivi ina bodi. Unawatoaje? Simba iko kisheria. Ingekuwa Simba ile ya zamani, Simba ya wanachama, sasa hivi washatoka hao, washapigwa bakola. Lakini Simba hii iko kisheria, kuna bodi. Umeelewa? Simba ina CEO. Kwa hiyo Simba iko, yani iko kimodernized. Kwa hiyo tumetransform team na sisi mashabiki tumekuwa transformed. Na ndio maana kila siku unawasa mashabiki wetu. Sawa, tumeamua kufanya transformation za timu. We must transform us first. Kwamba sisi kwanza tujitransform and then we going to transform what? Club. Umeelewa eh? Uwezi ukatransform club alafu wewe bado hujabadilika. Umeelewa? Kwa sababu dabi ziko nyingi. Hivi dabi ya Simba na Yanga na dabi ya Manchester na Liverpool ipi kubwa? Si dabi ya Uingereza si ndio kubwa Manchester ile? Dabi namba 2 barani na duniani. Lakini je, Manchester alifungwa goli ngapi na Liverpool mwaka jana? 7. 7-0. Umemsikia yule Eric Ten Hag kafukuzwa? Wachezaji wamefukuzwa. Si maisha yanaendelea. Sasa na sisi sasa kwa sababu tumeamua kufanya transformation, twende kwenye mpira wa kisasa, modern football. Lazima na sisi tuwe modern, tuwe modernized. Tukishakuwa sisi modernized, ndio tayari vilabu vyetu nao vitakuwa modern. Umeelewa? Tumetaka usasa, tukae kwenye usasa. Sio tukae kizamani zamani, yani Simba na Yanga mtu akifungwa tayari, yani matokeo ya dabi yasiasili maendeleo ya hivi vilabu. Na haya hii matokeo ya dabi ndio yalosababisha mpaka tumpoteze kocha. Umeelewa eh? Tumempoteza nani? Robertinho. Lakini Robertinho huyu kabla hajakutana na Yanga hajafungwa mechi hata moja. Hivi kuna mwalimu duniani anafukuzwa kwa ajili ya mechi moja tu? Yupo? Mwalimu anafukuzwa kutokana na nini? Na muendelezo wa matokeo mabaya ya klabu. Mechi 4, 5, 6 timu inapoteza uelekeo. Guardiola kafungwa mechi ngapi? Kafukuzwa. Klopp mwaka jana hata kashindwa hata kwenda UEFA. Kafukuzwa. Hajafukuzwa. Lakini si huyu sasa hivi Liverpool wanakula tena matunda yao. Wanaongoza ligi sasa hivi. Wangesema wasimvumilie mwalimu kwa sababu timu haijaingia hata kwenye nini? Kwenye top 4. Mpira una matokeo matatu, kuna draw, kuna kushinda, kuna kufungwa. Tukae kwenye uhalisia wa nini wa mpira. Hasa fainali ya jana kwa mfano, ndio tuseme kwamba haya Benchika aondoke. Hamna. Matokeo ya jana ndio umhukumu kwamba huyu Baba Sali, si Baba Sali. Baba Kal. Tumfukuze kwa sababu ya mechi moja. Hamna. Yaani mpira uko hivyo, mchezaji ana siku mbaya kazini, mchezaji ana siku nzuri kazini.